Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Tajiri. Bosi kama bosi.
Eti tajiri.
Hilo jina si unajua kitu bosi manake anamaanisha tajiri. Kwa sababu mara nyingi huyu
Hivi kwani kipindi Zari anajiita boss alikuwa na hela eti?
Manake ameshaanza kupata pesa.
Au kutokana na status ya mume wake?
Labda nahisi kipindi anaanza kujiita hilo jina alikuwa ameshaanza kutengeneza ana pesa yake. Nahisi zamani kwa mtu anajiita Zarina Hassan. Au toka ndo jina lake la usanii toka zamani Zari the Boss Lady. Hamna bana.
Amna, alikuwa sidhani.
Kwa anajiita Zarina tu hata Hassan huko.
Eh?
Lakini ndio hivyo sasa hivi mambo ni mazuri.
Eh.
Mambo ni moto, tunamuita ni boss lady. And of course anamiliki mapesa mengi sana South Africa. Yuko vizuri.
Sasa Zari the Boss Lady bwana amekuja na kuandika hapa kitu kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa katika gari yake. Hii ndo ile nani yake?
Itakuwa ni ile Benzi ile. Eh? Sasa ichukua juzi kati ka nani?
Ka benzi fulani hivi.
Kitakuwa ndo kenyewe hisi.
Hapa eh? Labda huenda.
Huenda.
So Zari akaja akaandika kwamba caption.
Okay.
Caption. Akasema wanafanya kwa kubadilika lakini nafanya kwa heshima.
Okay.
Young, famous and African.
Wanafanya lakini mimi nafanya kwa heshima.
Kwa kubadilika kwa heshima.
Young and famous ndo ile nani yao inaitwa hivyo?
Hashtag young, famous and African.
Africa. Ndo ile nani yao ile Netflix series ndo wanaitwa hivyo. My Young and Famous African. Kwa hiyo ndo wanaitwa, yaani wakina Zari ni vijana na Waafrika ambao wanajulikana sana. Ile ni tamthilia, ni nini ile movie yao ile?
Nani sio movie, reality show.
Si tuseme kama ile ambayo itakavyokuwa inaitwa hivyo. Itakuwa tu ni movie hivyo hivyo.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa akasema Zarina Hassani, I love you. Ongeza kwamba Zari nakupenda mimi jamani, Mungu akuweke, mimi ni shabiki yako wa maisha yako yote.
Kindakindaki.
Kindakindaki.
Sawa sawa.
Sasa kwamba Zari wetu tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba it's the outfit for me. Huyu mwingine sasa kwamba first to comment. Kwa sababu kwamba dada mrembo kama kitu ya kula.
Kama naliwa. Ni mzuri.
Sasa kwamba unataka kusema?
Wanasema kwamba Zari kwa kweli ndio maana hata timu yake inakuwa inajidai, kwa sababu
Sasa hivi ameshaanza kuyumba. Sasa hivi amesha
unajua uzuri kusema kwamba Zari ni mzuri na afu mrembo ni kwa sababu miaka alionayo kwanza, miaka karibia 41 sasa hivi, lakini ukiangalia anakuwa analinganishwa na watu ambao wana miaka 20 na kitu, wakina Tanasha, akina Hamisa, miaka 20 na kitu, 26, 27, unaona zile. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu kwamba yani huyu ni mzuri kama na miaka 41 lakini bado analinganishwa na watu ambao wana miaka 20, anawazidi karibia nusu. Kwa hiyo maana yake ndio maana wanajivunia kwamba huyu ni mzuri. Na kama mnataka kujua kwamba Hamisa naye atakuwa ni mzuri siku zote, hadi afikishe miaka 40 tuone atakuwaje. Kwa hiyo wanakuwa wanajipa hiyo kwamba Hamisa akifikia miaka 40 anaweza akawa amechalala kabisa, ameshaishiwa swag.
Akachange. Huyu anasema kwamba mdada mzuri huyu jamani, acheni tu. Kwa sababu kwamba yani maisha ni mazuri, kwamba yani maisha mazuri unayo Zari the Boss Lady. Hivi kuna siku unawaza kuwa kwamba hivi kuna siku unaweza kuwa na mawazo unakula nini jamani?
Zari kama Zari. Ya, lazima hiyo mambo, lamna si hivi. Ile anaweza kana ameshafikia labda kwamba yani chakula kilichomo ndani amekichoka kukila.
Sasa hivi Zari.
Labda kama kuna wali, kuna ndizi, kuna nini.
Yani unachokimaanisha kwamba hakuna chakula ndani, kwamba
Haipo hiyo sidhani. Hiyo ashaga sahau kabisa hizo hayo maisha tunao sisi huko wengine.
ashavuka hizo level.
Lakini hizo yeye kufikia tu nitakula nini leo sina kitu chochote. Hana hizo, ya hana hizo habari. Anafanikiwa. Ndio maana unaambiwa kwamba tafuta pesa, yani wanasema kwamba ukishadhibiti njaa ndio mwanzo wa mafanikio. Yaani ukishadhibiti ile njaa kwanza, yani kwako usiwe na una shida ya chakula, yani kula kiwe ni lazima. Iwe na nimelala ndani nisifanye kazi mwezi mzima atakula. Hii hapo kidogo ndio mwanzo wa kufanikiwa. Kwa hiyo ukishadhibiti njaa, hata ndugu anakuja hata wangapi, wewe pia na mke wako, familia yako mnakula fresh. Hapo ndio mwanzo wa mafanikio yanatokea.
Kwa kumbe chanzo cha utajiri kwanza, step ya kwanza ni kudhibiti njaa.
Wewe umekula kwa sababu yani njaa ukishaishinda, kwa uhakika wa pesa kuweka hata investment sehemu tofauti tofauti inawezekana. Lakini ukisema kwamba bado unapambana kutafuta hela ya kula, hapo unakuwa bado maisha bado sana.
Upate chakula.
Kwa hiyo sisi ambao bado tunapambana kupata hela ya chakula, maisha yetu bado sana. Kwa hiyo kikubwa ni kudhibiti chakula, kwamba mimi naweza nikakaa mwaka au miezi 6 bila kufanya kazi, lakini nikawa nakula. Hapo ndo nasema kwamba yes, Wewe umeshashinda ziki, yani maana yake wewe huna shida yoyote. Miezi 6 unakula, yani unamkata asubuhi tu unaenda kwenye draft hapo unacheza, lakini ukirudi nyumbani unapiga chai asubuhi, unapiga mchana nyama. Kwa hiyo maana yake wewe huna, yani huna tena huwazi. Kwa hiyo hayo ndio maisha. Kwa hiyo hata ndio ukuta mtu wa hivyo Miezi 6 ufanye kazi lakini unakula.
Miezi 6. Maana hapo tunasema kwa Kiswahili kwamba tayari umeshaanza kutoboa.
Yaani kitambo sana. Kwa hiyo ufanye kazi unakula. Ha? Wakati sisi unajua maisha tulio wengi ni ile pesa kila siku utakao ufanye kazi upate kula.
Kweli.
Kila siku utakwenda kazini upate hela, upate uje una ya kutumia.
Kweli.
Kwa maisha hayo unasema kwamba ndo bado tupo chini sana. Kwa hiyo ukishafikia hatua Zari sasa hivi aishagavuka. Wakina Diamond aishagavuka. Yaani hao wote aishagavuka kwenye level ya kuanza kuwaza na utakula nini jamani? Labda nitakula chakula gani? Ndio maana sisi tunasema kwamba maskini tunakula tunachokipata, maskini anakula anachokitaka. Kwa hiyo ndio tofauti tulionao sisi na
Sijakuelewa. Maskini anakula anachokipata, maskini Urudie Maskini wale
tunachokipata. Anakula anachokitaka. Maskini anakula, okay, labda kama nirudia maskini. Maskini anakula anachokipata, lakini tajiri anakula anachokitaka. Kwa hiyo mimi nataka nile hivi, lakini maskini chochote atakachokipata anakula nini, chochote atakachokipata.
Viazi, mahindi, dagaa, Kunde, majani ya mihogo.
Yep.
Huyu hapa akasema kwamba jamani usinivunje mbavu, eti Zari alishawaza kwamba alishagawaza mawazo ya kula. Kwa sababu kwamba yani usivunjike ndugu yangu, niko nauliza tu kwa sababu ni kitu ambacho kimenijia kichwani. Kwa sababu kwamba da we kumbe uzeeke bwana, si useme tu nini unatumia, tuwape wake zetu.
Okay.
Wasizeeke Na wao pia.
Na wao pia.
Mwingine sasa kwamba the boss herself, show them what you got. Huyu mwingine anasema kwamba Mama Pinto, mbona unatuonesha hivyo? Kwamba tumetubu wenzio, tupunguzie dozi kidogo mpenzi wetu.
Zari the boss lady.
Kwamba mbona unatunyosha hivyo?
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba shemera wangu huyo, kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema una watoto watano, ni kwamba umewezaje hili? Wewe ni mama wa watoto watano na miaka 40 lakini bado unaonekana beautiful. Hata wale wenye miaka 26 bado na wanaonekana wao ni wazee kwako.
Hawakufikii. Kwamba
Miaka 40,
miaka 40 lakini watoto watano, lakini bado wale ambao wanajiita ni mabinti hawakufikii kwa sababu unavutia, uko vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba kushindana na Zari the Boss Lady, mbona utatema nyongo mapema sana?
Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba wewe ni katoto kazee kazuri sana. Eti wewe ni katoto kazee
Kazee kazuri sana, kanavutia.
Sasa kwamba alafu mimi nikivaa track kama hizi mnaniambia nimevaa za mafungu. Haya jioneni sasa maajabu huku.
Kwa Zari the Boss.
Kwa Zari the Boss Lady.
Okay.
Kwamba Zari the Boss Lady amevaa track kama hizi, yeye hawamshobokea, lakini Watanzania wakishavaa za wao wamevaa zile za mafungu zile.
Okay, Za Beiche.
Za Beiche.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.